Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika nyumba ya Mungu. Ni siku njema na ni siku ambayo tumemuona Bwana. Ni siku Bwana ametutendea, ni siku Bwana ametupigania. Kwa hivyo tunamshukuru. Mimi kuwaona ninamshukuru Bwana kila wakati. Siku moja tutakupa nafasi uje upige picha, hata kama hautapiga kwa kamera, labda hauna kamera, uje tu simame hapa uangalie hao watu wanapendeza. Ndugu zangu, mnapendeza, unapendeza, upande huu mnapendeza, hata hapa naona mnapendeza, wa huku naona mnapendeza. Unamuonaje fundi mitambo hapa? Si anapendeza? Kila mmoja wetu hapa anapendeza. Tumchapie Bwana makofi kwa kuturembesha tukapendeza namna hii. Amen, amen. Basi leo ningeomba tushiriki neno la Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 28 na 29. Yoeli 2:28 na mstari wa 29. Mistari miwili tu. Yoeli 2 mstari wa 28 na mstari wa 29. Aha. Wale ambao tunaona husi tunaweza soma wote. Moja, mbili. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mstari unaofuata, na naomba tusome wote. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitaimimina roho yangu. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kusoma kwa maandiko haya. Bwana, kusoma kwa maandiko kunaleta nuru na mwangaza. Na leo tunaomba nuru katika maisha yetu, tunaomba neema ya kutembea katika ufahamu wa kile tunachokwenda kujifundisha siku ya leo. Roho wa Bwana, zungumza nasi. Naomba kila mmoja wetu akafumbuliwe macho ya ndani, masikio ya ndani, ufahamu wa ndani, ili kile Roho anakwenda kunena na kanisa kiweze kukita na kuleta mageuzi katika maisha yetu. Bwana, zungumza na mtu mahali hapa. Najitoa mikononi mwako kama chombo, unitumie jinsi upendavyo, na unapowabariki wengine, naomba nami usinipite. Nibariki na ubariki kanisa letu kwa pamoja. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana tuseme amina. Sema amina. Amen. Leo tunaendelea na somo ambalo tulilianza wiki mbili zimepita, ambalo tulilipa kichwa chake kwamba ni somo la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni somo, na pia Roho Mtakatifu ni nguvu. Na wiki hiyo ambayo tuliyokuwa hapa tulimalizia kwa kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, na tukasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika utatu wa Mungu. Pia tukasema Roho Mtakatifu ana akili, ana nia na pia ana hisia. Kwa hivyo Roho wa Mungu sio kitu. Kuna watu wana address Roho wa Mungu kama kitu, kama vile mti. Watoto tuko na nyinyi hapa, kwa hivyo nitaomba mtulie. Watoto mtulie. Kuna watu wanamshukulia Roho Mtakatifu kama kitu tu hivi, kama vile upepo, kama vile tukio fulani. Lakini tukasema Roho wa Mungu ni nafsi, na ni nafsi iliyo hai. Nafsi iliyo hai. Tabia yake tukasema yeye ndiye uhai wa Mungu ulio ndani yetu.
Wakati Mungu alipomvuvia mtu wa kwanza ambaye ni mzazi wetu Adamu, ile pumzi iliyotoka katika mdomo wa Mungu ikaingia kwa mwanadamu ndiyo roho. Na tukasema hiyo roho ndiyo iliyotupatia uhai wa Mungu. Kwa hivyo pasipo na ile roho sisi hatuna uhai. Kwa hivyo roho ni ile pumzi ya Mungu ambayo imewekwa katika maisha ya muumini. Roho wa Mungu ana mawazo, Roho wa Mungu ana nia, na Roho wa Mungu ana upendo. Roho wa Mungu ana hisia, tulitaja kipindi kile. Leo hii naomba kuendelea kutoka hapo, tuseme hivi: Roho wa Mungu ni Mungu. Kila mmoja hapa sema Roho wa Mungu ni Mungu. Mungu ni roho. Wakati Yesu alipokuwa akizungumza na yule mwanamke Msamaria katika kisima kile, mwanamke akauliza Yesu, mbona nyie Wayahudi mnasema mahali pa kuabudu ama pahali pa kusali ni Yerusalemu? Na akasema sisi na baba zetu tumesali katika mlima huu miaka yote. Yesu akamwambia, japokuwa Wayahudi wanasali katika Yerusalemu na nyie wa Samaria mnasali katika mlima huu, siku zinakuja ambazo hamtasali katika mlima wala wale Wayahudi wakasali katika hekalu lililoko Yerusalemu, lakini wale wanaosali, wanaoabudu watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli, maana Mungu mwenyewe ni roho. Mungu sio kitu. Mungu sio ile nyumba. Mungu sio huu mlima. Mungu ni roho, na wale ambao wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na katika kweli. Maana hao ndio Mungu anatafuta wawe wanafanya nini? Wanamwabudu. Kwa hivyo kama utakuwa mtu wa kuabudu, utakuwa muumini ambaye ana imani na Mungu, lazima upite viwango vya kuabudu kanisani. Haleluya! Lazima upite viwango vya kuabudu katika mwili. Kuna wakati tunajihisi vizuri wakati tunapochezea Mungu. Wakati mwingine mimi hupenda zile hatua za waimbaji wetu. Wakati mwingine wanatuambia ruka. Sio tu kwamba tunaruka, lakini tunafanya zoezi hata la mwili, hata unajisikia vizuri na ni vizuri. Lakini ninakwambia kama utamwabudu Mungu katika ukamilifu, utapita viwango vya kuabudu Mungu katika mwili. Umwabudu ndio katika mwili, lakini ile ibada ipenye iwe ni katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia katika nyumba ya Mungu, uingie ndio ni mwili umekuleta, lakini viwango vya ibada yako viwe ni ibada vya roho. Yaani unapoomba hauombi maneno ambayo wewe mwenyewe unayawaza, hauombi maneno ambayo umeyapanga, lakini umejiachia kwa Mungu akakupatia maneno ya kuomba. Biblia inasema hatujui kuomba, tutakuja kuliona hilo tunapoendelea na somo letu, lakini tunawezeshwa na Roho Mtakatifu ambaye anayetuombea kwa kuugua kusipoweza kuelezeka. Yaani Mungu akutoe katika maombi ya kawaida, Mungu akutoe katika maombi ya maneno, lakini uombe katika roho. Haleluya! Tutoke Yerusalemu na wale wa mlima ni waache mlima, wote tukutane mahali panaitwa rohoni. Maana hao ambao ni wanaabudu katika roho ndio Mungu anatafuta. Hata leo katika nyumba hii Mungu anatafuta wanaoabudu Mungu katika roho na wanamwabudu kwa kweli. Wale ambao kuja kwa ibada sio kwamba wamekosa shughuli, Lini siku ya ibada nipate kuonekana mbele za Mungu. Daudi akasema, nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Daudi alitamani, maana siku hizo anasema hivyo, ndugu yangu, huyu baba alikuwa amefukuzwa kutoka kiti cha utawala na mwanaye, alikuwa amekimbia, kulikuwa na njama ya kupindua serikali ya baba na akawa amekimbia. Sasa anasema tulitamani kuona hii nyumba ya Mungu, angalau tuwe pale. Sasa anasema wakati walinifuata huko wakaniambia na twende katika nyumba ya Bwana, moyo wangu ulijaa furaha. Sijui wewe asubuhi wakati umepata ni siku ya ibada umejisikiaje? Kuna mtu amesikia Jumapili tena, kwani imefika haraka aje? Yaani kuna mtu anaweza kuwa amesononeka, eti tena tunaenda tena kwa hiyo ibada. Tunga Zaburi anasema nalifurahi. Kila mmoja unaposikia siku ya ibada unafaa uwe unashangilia, uwe unatamani itafika lini tena, uwe unauliza kwani hizi siku haziishi, natamani niwe katika nyumba ya Bwana. Ndipo utakuta mtu anaingia katika nyumba ya Bwana, akiingia tu anasikia kumuinulia Bwana sauti, anasikia kumuinulia Bwana mikono, anasikia angalau azungumze na Mungu, maana ni siku ameitamani kipindi kirefu sana. Nalifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Huyu ni mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini. Maana mtu wa mwilini alikuwa anaangalia shughuli za kule, anaangalia majukumu kule, anaangalia raha ya pale, lakini mtu wa rohoni anatamani angalau niwe mbele za uso wa Bwana, angalau nikutane na huyu Mungu ambaye ni roho na ambaye nafaa nimwabudu katika roho na katika kweli. Tabia ya Mungu ni gani? Tabia ya Mungu ni omnipotent. Omnipotent ni all omnipotent, almighty. Yaani kwamba ana nguvu zote. Mungu ana nguvu? Hebu tuseme Mungu ana nguvu zote. Mungu ana nguvu zote. Mungu ana nguvu zote. Sasa tunaposema nguvu zote tunamaanisha nini? Ana nguvu zote inamaanisha nini? Zote. Haleluya. Zote. Yaani kama ni nguvu dhidi ya nguvu za giza, Mungu ana nguvu kuwashinda. Haleluya. Kama ni nguvu za kiuchumi, Mungu ana nguvu kushinda nguvu za kiuchumi. Haleluya. Kama ni nguvu za kijeshi, wajua nyakati tunazoishi wanasema taifa lenye uwezo mkubwa duniani ni taifa gani? Ni Marekani. Wana nguvu ya kijeshi, wana nguvu za uchumi, wana nguvu za nini tena? Yaani wana nguvu kivita hutawaweza, kiuchumi hautawaweza. Yaani wana nguvu. Shilingi yao kama tungeita shilingi, wanaita dola, ndiyo hela inatumika ulimwengu mzima. Ukitaka kufanya transaction, ukitaka kufanya muamala wowote katika nchi za ugeni, lazima utumie dola, kwa sababu uchumi wa Marekani ndio uchumi mkuu katika dunia. Nataka nikwambie, Mungu ana nguvu zote. Mungu uchumi wake ni zaidi ya dola ya Marekani. Ai, naona hauelewi, ungesema amina. Mungu ana nguvu kuliko hilo jambo ambalo unaona limekusimama mbele. Mungu ana nguvu kushinda hayo magonjwa ambayo yamekutatiza. Nikwambie nini? Mungu ana nguvu kuliko mwajiri wako. Mungu ana nguvu kuliko mtawala wa taifa hili. Umesikia? Mungu ana nguvu kuliko mtawala ambaye anatutawala hapa. Ana nguvu zote. Wachawi hawana nguvu kuliko Mungu wetu. Naomba useme amina. Washirikina na nguvu zao zote, wanaolaani, wale ambao wanajidharau.
Huku watembee uchi eti ndio watulaani. Mungu ana nguvu zaidi yao. Haleluya! Yaani Mungu ana nguvu zote. Sema, yaani ile kitu unasikia katika hilo, Mungu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo hali unapita, Mungu ana nguvu dhidi yake. Haleluya. Ninamshukuru Mungu. Yaani nikikumbuka nguvu za Mungu na nikijua kwamba anayaweza mambo yote. Hebu fikiria, mwana mwali bikira, msichana hana mume, alafu siku moja anapata mgeni ambaye anamwambia, oh, umebarikiwa bikira, utakuwa na mtoto. Hata mwenyewe anauliza itakuwaje? Itakuwaje? Anaambiwa nguvu za Roho Mtakatifu zitakujilia na kivuli cha aliye juu kitakufunika, na wewe utakuwa na mwana, nawe utampa jina lake umuite Yesu. Yaani bikira anauliza itakuwaje? Mwenye nguvu zote akamwambia itawezekana, maana Mungu anaweza kupatia bikira mtoto. Ai, mbona haujasema amina? Ni kwamba huna imani na hilo? Yaani huyo Mungu ambaye anapatia wanawake ambao wameitwa tasa watoto, wamelia kipindi kirefu, Mungu ana uweza wa kuwafanya wakawe wazazi na wanawe na watoto wengi. Unaweza chekwa kipindi kirefu, oh, wewe haufai, wewe haufai. Siku Mungu anainuka, wale wanao kushtaki, wanao kudharau wataaibika siku moja. Ndio wakaimba wakasema, wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Kwa nini? Mungu ana nguvu za kubadilisha hizo hali, hayo madharau, hizo hali ambazo zimekuwa kwamba ni kama ulihesabiwa, ni kama ni hukumu uliwekewa. Mungu ana nguvu kukubadilishia. Naomba useme amina. Mungu ana uwezo wa kukubadilishia. Kuna mjane ambaye tumaini lake limeisha, maana aliachwa na mwenzake. Nikwambie ndugu yangu, Mungu, haleluya, Mungu anasema mimi ndiye Bwana wa wajane. Hebu fikiria, tulikuwa umesema uliachwa, huyo aliyekuacha Mungu anachukua nafasi yake. Yatima ambao wamefiwa na wazazi, hakuna mtu anawajali. Mungu anasema mimi ndiye baba yao. Maana Mungu ni muweza wa yote. Hivyo Mungu alivyo muweza wa yote, hivyo Mungu alivyo na nguvu zote, na Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Haleluya. Katika mstari, katika mambo Matendo ya Mitume 1:8 inasemaje? Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu. Hawa ni watu ambao waliogopa, maana yule bwana wao amewaambia sasa ninaondoka. Akawaambia msifadhaike, ninakwenda kwa Baba, nami nitamuomba Baba, naye atatuma msaidizi mwingine. Maana huyo ambaye mlikuwa na yeye anaondoka. Yule msaidizi wa kwanza ndiye alikuwa nguvu yetu. Yule msaidizi wa kwanza ndiye alikuwa tegemeo letu, na sasa anaondoka. Akasema nitamuomba Baba, naye Baba atatuma kwenu msaidizi mwingine, na akishakuja juu yenu mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi, kwa sababu nguvu za Mungu zimeshuka. Utapokea nguvu ya kufanya kile ambacho ulikuwa hauna nguvu za kukifanya. Utapokea nguvu ya kufanya mambo ambayo haungeweza kuyafanya kwa nguvu za wanaume, haungeweza kuyafanya kwa nguvu za masomo, haungeweza kuyafanya kwa hadhi ambayo unayo pale kazini. Naomba useme amina. Roho wa Mungu akishuka anakupatia nguvu, anakupatia uweza wa kufanya mambo ambayo ni Mungu peke yake angeyafanya. Haleluya. Akawaambia Vijiji na miji na vitongoji, mkipata wagonjwa mwaponye. Walikuwa wamemuona tu Yesu ndiye alikuwa anaponya. Walikuwa wameona tu Yesu ndiye alikuwa anafufua wafu. Walikuwa wameona tu Yesu ndiye alikuwa anatakasa wenye ukoma. Alikuwa Yesu peke yake ndiye alikuwa anafungua wale waliokuwa na mapepo. Lakini sasa akawaambia, na watuma, endeni mkipata wagonjwa muwaponye. Kwa sababu gani? Zile nguvu ambazo zilikuwa ndani ya Kristo ziko juu yenu sasa. Ile miujiza na kazi ambayo ni Yesu peke yake angeifanya, sasa nguvu hii ikiwa ndani yenu, na nyinyi mtaweza kufanya hayo hayo aliyoyafanya. Naomba useme amina. Yaani kile Yesu alifanya, ukiwa na Roho Mtakatifu na wewe utakifanya. Utaombea wagonjwa, neno la Mungu linasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapona. Mtawaombea walio na ukoma na watatakasika. Mtawafungua wote waliofungwa katika vifungo. Hey, Bwana haujasema amina. Yaani nguvu za Roho wa Mungu zikija, utafanya yale yale ambayo ni Yesu pekee angeyafanya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana hiyo sifa ambayo ina Mungu ya kwamba anaweza yote, ni omnipotent, yani ana nguvu zote. Pili, wanasema hapa tabia moja ya Mungu ni kwamba ni omniscient, all knowing, anajua mambo yote, anajua mambo yote. Mungu anajua ulitoka wapi leo ukija kanisani. Haleluya. Anajua jana usiku ulikuwa wapi. Anajua ukitoka hapa kwenye utaenda. Sisi ndio hatujui. Sisi kwetu hicho ni kitendawili, kinahitaji kuteguliwa. Lakini Mungu anajua, maana Mungu anajua mambo yote. Anajua, anajua, anajua zile vitu ambavyo umenyamazia katika roho yako. Haleluya. Anakujua vizuri. Anajua kwamba haya marashi ambayo unatupiga nayo, kama hivyo hivyo ndivyo ndani kulivyo. Kama iko ndani kuna marashi kama haya yanapendeza. Haleluya. Anajua, anajua ndani yetu na nje yetu. Yaani anatujua. Mbele ya Mungu hakuna kitu utaweza kuficha. Hebu angalia katika Matendo ya Mitume hiyo, enda katika mlango wa 5 mstari wa kwanza kushuka kidogo, anasema lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Anania na mkewe Safira walikuwa watu wa kanisani, na walipoona vile kanisa lilikuwa linaendelea, wakaona ndugu Barnabas ameuza nyumba, ameuza nini, yaani akaona wanauza vitu wakileta kanisani, akasema na sisi tutauza lile eneo letu. Walipouza huko huko nyumbani, wakasema lakini hapa tukae na hekima, hatutapeleka yote. Na mpaka hapo hawajakosea. Lakini walipofika mbele ya mitume, Petro akawauliza, hii ndiyo kila kitu ambacho mliuza kiwanja? Akasema eh. Kama angesema acha, tumeuza nyingi, lakini hii ndiyo sehemu tumeamua kuleta, hawakuwa na hatia, maana ni ile wameamua. Lakini wakati walipoulizwa, hebu angalia huo mstari Wa 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Yaani kwa kusema kwamba tumeuza, lakini hii ndio tumeleta. Maana ile thamani ikiwa mikononi mwetu, iko katika uwezo wetu, tunaweza kusema hii ndio tunampatia Mungu na hii nyingine tutatumia kwa matumizi yetu. Lakini makosa ni ile aliyosema ni yote, hii ndio tumeuza. Ndio anamuuliza, mbona unaingiwa na neno hili moyoni umdanganye Mungu? Alafu anamwambia hukumdanganya mwanadamu, umemdanganya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu alijua huyu Anania kuna kitu amebakisha. Alijua kwamba hii sio hela yote aliyouza ule uwanja. Alijua ya kwamba amegawa. Ndugu yangu, Roho wa Mungu anajua mambo yote. Roho wa Mungu anajua mambo. Anajua hata wakati uliponiambia ninakuja na huko unakuja, alijua hutakuja. Alijua hata wakati ulipomwambia mwenzako tukutane, na wewe ulikuwa ndani yako ulikuwa unajua anamwambia hivyo ndio aondoke. Roho wa Mungu alijua. Roho wa Mungu alijua. Kwa hivyo Roho wa Mungu anajua mambo yote. Anajua. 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 Mstari ule wa 9 katika hiyo hiyo, Petro akamwambia, imekuwaje sasa huyu ni mwanamke naye amefika, hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake amekufa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Yaani mwanamke hata akisikia ya kwamba mume wake wamemzika kule, hakubadilika, amwambie ndugu yangu, tuliuza zaidi ya vile tumeleta, lakini tukakubaliana sehemu ya ambayo tunampatia Mungu ni hii. Yaani Petro anawauliza, mbona mkapanga njama za kumhandaa Roho Mtakatifu? Mbona mkapanga njama mumjaribu Roho Mtakatifu? Ndugu zangu, Roho wa Mungu usimjaribu. Kuwa mweupe kabisa. Haleluya. Kuwa mweupe kabisa, maana hakuna kitu unamficha, anajua, anajua yote. Kitu kingine, sifa ya Roho Mtakatifu ni kwamba yeye ni omnipresent, yaani yeye yuko kila mahali wakati wote, yuko mahali popote wakati wowote. Ako hapa kanisa hili letu, kule kwa mchungaji Zebedai Roho wa Mungu yuko pale pale, kwa Askofu Joyce Roho Mtakatifu yuko pale pale, kwa mchungaji Safari Roho ako hapa, lakini bado anawahudumia kule. Akiwa pale kwa Baba Azimio, hata hapa anatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu yuko kila mahali wakati ule ule. Kwa hivyo huwezi kusema Roho wa Mungu tumemwacha kanisani, sasa huku nyumbani hatuna. Wewe, Roho wa Mungu ambaye yuko hapa hata na nyumbani yuko. Roho wa Mungu ambaye ulikuwa naye nyumbani, hata ulipoenda kazini yuko pamoja na wewe. Mume wako anaweza kuwa hayupo, lakini Roho wa Bwana yuko hapo hapo. Haleluya! Ndio unakuta kijana ambaye anaitwa Yusufu, wamemuuza akatoka katika nchi yao akaenda mbali kule Misri, na akiwa huko huko walipomjaribu atende dhambi, akasema siwezi nikamtenda Mungu dhambi, maana nitawezaje kufanya dhambi ya namna hii huku nikimkosa Mungu? Alijua yule Mungu aliyemwacha, aliyekuwa naye kule kwao, hata wakati amekuja Misri, wakati ako mbali na ndugu zake, ako mbali na nyumba ya baba yake, yule yule Roho yuko hapa pamoja naye. Walikuwa wawili katika nyumba, walikuwa Mrs. Potiphar, alikuwa mke wa Potifari na Yusufu, na huyu mwanamke amejawa na Kijana akamwambia, wewe weka space, weka mipaka, wewe ni mke wa bwana yangu, vitu vingine vyote ndio, lakini wewe ni wake. Akasema sitaweza kumfanyia Mungu dhambi, kwa sababu alijua hata kama tuko ndani ya nyumba wawili, Mungu yuko mahali hapa na hakuna kitu tutamfisha. Haleluya! Ndugu yangu, usijaribiwe ukafikiri kwamba ulituacha, uliacha mwenzako, uliacha wanaokujua, uko mbali sehemu huko ambako hawakufahamu, ukasema sasa hapa naweza fanya vya kwangu. Ndugu, Mungu anakuona. Haleluya! Naomba tusome pamoja katika Zaburi ya 139. Zaburi ya 139 ule mstari wa 7 hadi wa 10 nasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Anaongea mambo ya roho, ndio ujue roho yuko kila mahali. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Mstari wa 8, kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa bawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Hebu sikia haya, nitaenda wapi nijiepushe na roho wako? Ndugu yangu, ukatoka Mwanza ukaenda kule Lindi, ukatoka Mwanza ukaenda Tanga kule, ukatoka Mwanza ukaenda Tunduma kule mbele ya Mbeya, ukatoka Mwanza ukaenda kule Karagwe. Eti ukafikiria hapa Roho wa Mungu nilimwacha Mwanza. Roho wa Mungu ulipoacha ndugu zako, Roho wa Mungu hakukuacha. Haleluya. Anasema hata nikaamka asubuhi na kitanda changu nikakishukua nikaenda nikakitandika kule kuzimu, hata huko bado utakuwa pamoja naye. Anasema nikaamka na nikajifunga mabawa ya mapambazuko ya siku ili niende na giza linapokwenda. Akasema hata huko bado utaniongoza. Hakuna mahali utakwenda ujifishe Roho wa Mungu. Hakuna mahali utakwenda ujiepushe na uso wa Mungu. Roho wa Mungu yuko kila mahali. Haleluya. Yuko ndani ya nyumba, yuko pembeni mwa nyumba, yuko pale kugizani na hata mwangani yuko. Yuko kule ambako ni mbali sana na hata hapa karibu bado yupo. Haleluya. Haleluya. Roho wa Mungu yuko kila mahali. Hakuna mahali utaenda ujiepushe na uso wake. Unaweza sema hapana, mimi nimeachana na Mungu, mimi sasa nitafanya vya kwangu. Ai, ndugu yangu, hata huko kwenye unaenda, Roho wa Mungu utampata huko. Atakushawishi, atakuzungumzia, yaani hukumu itakujaa kwa sababu Roho wa Mungu hatanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo sifa za Mungu na pia ndizo Roho anazo hizo hizo sifa. Mambo matatu ambayo tunafaa tuyatilie maanani. Roho Mtakatifu huchukua mambo ya Yesu katika, ama huchukua nafasi ya Yesu katika ulimwengu. Roho Mtakatifu, Yesu alipokuwa akiondoka, kisoma katika Yohana ile 14, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 16, nasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Hebu sikia hiyo, sitawaacha ninyi yatima, bali naja kwenu. Kwa hivyo anaondoka, lakini pia anasema naja. Wakati Yesu anapaa, anawaambia sitawaacha yatima, nitamuomba Baba, naye Baba atatuma kwenu msaidizi mwingine ili akae kwenu, awe nanyi, awe msaidizi wenu. Sasa anasema sitawaacha yatima, lakini nitakuja kwenu. Kwa hivyo wakati Yesu anapoondoka anasema naenda, lakini naja. Kile anachokituma ni Roho Mtakatifu, na huyu Roho anapokuja, Yesu anasema ni mimi nimekuja. Kwa hivyo Yesu ako mbinguni, lakini duniani anaakilishwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ndiye mwakilishi wa Mungu katika maisha yetu. Ndio unaona anasema nitamuomba Baba, naye atatuma kwenu msaidizi mwingine, atakaa kwenu. Huyu haji na kuondoka, anamwakilisha Kristo. Roho wa Mungu anamwakilisha Kristo. Roho wa Mungu anamwakilisha Kristo. Ndio unakuta kama hivyo tumesema, unaweza kuwa umeenda mbali, lakini ukitaka kufanya vya kwako unasikia sauti huko ndani inakwambia hapa unaenda vipi? Mtu mmoja alimuua mtu, alipomuua akamfunika kwa mchanga, hakuna mtu anajua kile kimetendeka. Akiwa katika hali hiyo, hakuna mtu anajua. Na wakatafuta, huyu mtu aliuliwa, huyu mtu aliuliwa, alienda wapi? Hakuna mtu alijua kwamba ako wapi. Lakini yule bwana wakati anapomuua ndugu yake, kuna njiwa hawa, huwa tu njiwa hawa, aliwaona wakati anafanya kile kitendo. Kwa hivyo wakati wowote anapowaza kile alichokitenda, anajaribu kukisahau. Akiona yule njiwa anakumbuka, nilimuua ndugu yangu. Akiona yule njiwa tu anakumbuka, na nilimuua ndugu yangu. Yaani umeenda mbali, hakuna mtu anajua wewe ndio ulifanya kitendo hiki. Lakini yule Roho wa Mungu ni kama huyo njiwa, ukimuona tu hivi unasema na ni mimi nilifanya hivi. Hakuna mwingine anajua, lakini kutoka ndani una huo uhamasisho, una hiyo hisia, una huo ushuhuda ya kwamba ni mimi nilifanya hivi. Roho wa Mungu ni shahidi wa kile ambacho Mungu anataka kukidhihirisha. Kwa hivyo hakuna namna utajifisha. Roho wa Mungu yuko pamoja nawe, anamwakilisha Mungu katika maisha yako. Akiwa mbali Mungu, lakini Roho wa Mungu yuko ndani yako. Mungu yuko hapo. Haleluya. Yesu anasema nimeenda kwa Baba, lakini naja kwenu. Kwa hivyo Yesu anasema amekaa katika mkono wa kuume wa Baba, lakini yako ndani yenu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ninaomba tujazwe Roho Mtakatifu. Jambo lingine ni kwamba Roho anayafunua na kumuonyesha Kristo kwa ulimwengu. Roho anamfunua Kristo kwa ulimwengu. Katika Yohana 15 mstari wa 26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Haleluya. Roho wa Mungu anamshuhudia Kristo. Roho wa Mungu anamshuhudia Kristo. Haongei maneno yake. Kumbuka Yesu alivyosema, siongei maneno yangu, naongea kile nimesikia kutoka kwa Baba. Huyu naye Roho wa Mungu akija hatazungumza ya kwake. Ndio unakuta kile anachotukumbusha ni kile kimeandikwa. Yale anatukumbusha ni yale Yesu aliyoyasema. Yale ambayo anayotufundisha ni yale ambayo yametoka katika kinywa cha Baba. Kwa hivyo Roho wa Mungu anatukumbusha, anamshuhudia Kristo, anamshuhudia Kristo. Wakati Yesu anapobatizwa katika mto Yordani, sauti ikatoka mbinguni na kuna njiwa amemkalia juu yake.
Sauti inasema huyu ni mwanangu mpendwa, nampendezwa naye. Haleluya! Yaani Roho wa Mungu anashuhudia huyu ni mwana wa Mungu. Hivyo hivyo na Roho wa Mungu katika maisha yetu anamshuhudia Yesu. Kumshuhudia Yesu ndiyo nini? Yesu alikuja akafa, alikuja akaangikwa msalabani, alikuja akahukumiwa kwa sababu ya dhambi. Wakati alipokufa, alikufa kwa sababu ya dhambi tulizozifanya mimi na wewe. Sasa wakati unapojipata huko tu eneo ambalo linakuvutia, linakushawishi mambo ya kutenda dhambi, Roho wa Mungu anakuambia kumbuka kile Yesu alichokifanya. Kumbuka kazi ya Calvary. Kumbuka alichokifanya mwana wa Mungu. Anashuhudia Yesu katika ulimwengu. Naomba useme amina. Naomba tujazwe Roho Mtakatifu, tupate ushawishi wa ndani. Jambo la tatu, kitu kingine anachokifanya Roho Mtakatifu ni kwamba ana demonstrate huduma ya Yesu ulimwenguni. Anatekeleza ama anadhihirisha, anatekeleza kazi ya Yesu duniani. Yohana 16 mstari wa 12 hadi ule wa 16 anasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, na kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaeleza ya kwamba ninaondoka na nina mambo mengi ningewaambia, ndio anasema, lakini kwa sasa hamwezi mkayastahimili. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo Roho akishakuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Roho wa Mungu akiingia ndani yako anaondoa zile wasiwasi, ile hofu hofu, kule kusuasua kunaisha, ile tashwishi tashwishi, mashaka mashaka anayaondoa, anakuongoza katika kweli yote. Haleluya! Hautahitaji kufundishwa na mtu, hautahitaji mtu akuelekeze, maana Roho wa Mungu atakuongoza katika kweli yote. Utafahamu ni nini mapenzi ya Mungu, maana Roho wa Mungu anakushuhudia kutoka ndani. Utaelewa ni nini ufanye, ni nini usikifanye. Roho wa Mungu akiingia ndani yako atakuongoza katika kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena. Kwa hivyo anashuhudia kile anachokisikia kutoka mbinguni. Ndugu yangu, tunahitaji tujazwe Roho Mtakatifu ili tufanye shauri la mbinguni, tusifanye shauri la kwetu. Haya ndiyo Yesu aliyokuwa nayo, maana alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Hata wakati alipofika pale Getsemani, akiutazama msalaba, akasikia uzito, akaona uzito wa msalaba. Alijaribu kumwomba Baba, naomba ikiwezekana niondolee hiki kikombe, lakini ndani akahisi mapenzi yako yatimie. Kwa sababu japokuwa msalaba ni mzito, japokuwa msalaba ni mzito, lakini sasa kusudi langu kuja hapa nilikuwa nini? Akasema si vile nitakavyo, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Kwa hivyo kuna wakati na wewe unakwenda unakuta msalaba ni mzito, wokovu ni mzito, maisha ya utakatifu ni mazito, maamuzi unayokwenda kufanya ni magumu, lakini ukikumbuka haufanyi shauri lako, unafanya shauri la Mungu, unasema mapenzi yako yatimie. Bwana asifiwe. Si mapenzi ya Mungu yatimizwe kwetu, si mapenzi ya Mungu yafanyike katika maisha yetu. Roho wa Mungu atushawishi, Roho wa Mungu atuzungumzie, Roho wa Mungu aweze kunena katika maisha yetu. Kanisa la Bwana, tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa la Bwana, tunahitaji Mtakatifu. Tukijazwa hatutanena maneno yetu. Tukijazwa hatutahubiri maneno yetu. Tukijazwa hatutatoa simulizi zetu. Hatutaongea hadithi zetu wenyewe. Hatutajieleza, lakini tutaongea ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujazwe Roho Mtakatifu. Naomba tujazwe Roho Mtakatifu. Tunapotumikia Mungu, naomba tujazwe Roho Mtakatifu. Unapoingia katika nyumba ya Mungu, naomba uingie mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu. Kijawa na Roho Mtakatifu, dini utaiacha kule mlangoni. Oh, mimi ni mTAG kuzaliwa na kuzikwa. Ndugu yangu, tutauacha uTAG hapa. Mimi ni wa deliverance. Nakwambia hivi, deliverance ni ya kuiacha hapa. Roho wa Mungu akitujaa, kiingia katika hii nyumba, ni wewe na Mungu, dini kando. Haleluya. Ni wewe na Mungu, huduma zingine kando. Eti oh, mimi ni mwimbaji. Uimbaji pasipo Roho Mtakatifu, weka uimbaji kando, ingia ukamtumikie Mungu. Oh, mimi ni kiongozi. Nakwambia hivi, hiyo chocheo na hiyo nafasi ambayo umepewa iweke kando, ingia ndani ya Mungu mtumikie. Ndio unakuta tunafika mahali tukishajazwa na tukaingia katika uwepo wa Mungu, najisahau kwamba mimi ni mwanaume, maana sasa wanaume hapa hauna nafasi, wanawake hauna nafasi, ule uvulana na usichana hazina nafasi, iwe nina mihera sina mihera hazina nafasi. Sasa naingia kumtumikia Bwana. Niliwazungumzia ile siku nikawaambia kuhusu mtu fulani ambaye alikuwa mkuu wa sheria wa nchi, lakini maana amejazwa na Roho Mtakatifu, akiingia katika nyumba ya Bwana anakaa kama vile yule binti amekaa pale, anakaribisha watu akiwaambia ingieni katika nyumba ya Mungu, anawaambia ketini hapa, yaani anawaosha miguu, anawaongoza, pamoja na kwamba ni mwenye cheo katika nchi, lakini kwa sababu ameingia katika nyumba ya Mungu, cheo chake anakiacha huko, hapa ni kumtumikia Bwana. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu cheo atakisahau, aingie amtumikie Bwana. Mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu atasahau na hadhi yake, aingie amtumikie Bwana. Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu atasahau heshima yake, aseme yote naitoa kwa Yesu. Kofia zetu tuzitoe, tumpatie Yesu heshima. Tuseme kama Yohana, sisi tupungue, yeye azidi kuongezeka. Mungu azidi kuongezeka katika maisha yako, na hataongezeka katika akili yako, ataongezeka katika Roho Mtakatifu. Hataongezeka kwa yale unayojua, ataongezeka kwa hekima inayoletwa na Roho Mtakatifu. Naomba Roho wa Mungu azidi kutupunguza. Naomba sisi kimwanadamu tuzidi na kupungua, Roho wa Mungu azidi na kuongezeka. Roho wa Mungu aongezeke katika maisha yako. Roho wa Mungu aongezeke katika imani yako. Roho wa Mungu aongezeke katika utakatifu. Roho wa Mungu aongezeke katika matendo yako. Unapomtumikia Mungu, naomba Roho wa Mungu azidi na kuongezeka. Wewe uendelee kupungua. Watu wasikuone, wakikuona wamuone Mungu. Wakikutafakari wakaone Mungu. Wakikupima wewe na yule wa zamani wakasema hapa kuna Mungu. Maana Roho wa Mungu ameongezeka. Roho wa Mungu ameongezeka. Yule wa kwanza amepungua. Sasa kiumbe kipya kinadhihirisha Kristo. Kiumbe kipya kinamdhihirisha Yesu. Maana Roho wa Mungu anaongezeka. Si tujazwe Roho Mtakatifu. Si ujazwe Roho Mtakatifu. Si kanisa lijazwe Roho Mtakatifu. Si kila mmoja wetu tujazwe Roho Mtakatifu. Naomba kila mmoja wetu nyanyuka kwa miguu. Naomba kila mmoja wetu omba ya kwamba naomba nipungue, Bwana azidi na kuongezeka. Naomba nipungue, Bwana azidi na kuongezeka. Nisionekane lakini Bwana aonekane. Mimi mwenyewe nisiwepo lakini Bwana awepo. Mimi mwenyewe nisipate sifa lakini Bwana apate sifa. Kila mmoja wetu naomba uombe ombi hili. Mwambie Roho, naomba uingie katika moyo wangu. Naomba ujaze maisha yangu. Naomba univuvie. Naomba unijaze.
Omba ndugu yangu, Roho wa Mungu akujaze. Hivi vita ambavyo unaona tunapigana hatutaviweza kwa damu na nyama. Neno la Mungu linasema tunapigana na nguvu za roho mbaya, tunapigana na watawala wachafu, tunapigana na watawala katika ulimwengu wa roho, na hutapigana kwa mwili na damu na nyama. Hebu mwambie Bwana, naomba unijaze Roho Mtakatifu. Katika Roho utaweza kupigana na nguvu za giza. Katika ujazo wa Roho utaweza kupigana na ulimwengu. Katika nguvu za Roho Mtakatifu utaweza kushinda vita ambavyo vinaandaliwa na adui. Naomba uombe Roho wa Mungu ashuke. Mwambie Roho wa Mungu nijaze. Mwambie Roho wa Mungu nivuvie. Mwambie Roho wa Bwana nijaze. Omba ndugu yangu, naomba uombe. Tunaambiwa kila ombaye atapewa. Tunaambiwa iwapo nyie ni waovu na mnajua kuwapa watoto wenu zawadi zilizo nzuri, je, atakosaje kuwapatia Roho Mtakatifu yule wale ambao wanaomuomba Mungu? Mungu atakosaje? Utakosa tu kupata kwa sababu hauombi. Utakosa kujazwa kwa sababu hauombi. Ukimwambia Bwana nijaze, Bwana atakujaza. Tukimwambia Bwana tuvuvie, Bwana atatuvuvia. Omba kanisa la Bwana, omba kanisa la Bwana, tujazwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tujazwe na huyu Roho wa Bwana ambaye anajua mambo yote, ambaye yuko kila mahali, kila wakati, ambaye ana ufahamu wote. Yeye ni Mungu, yeye anaweza, yeye ni Mungu. Omba Mungu akujaze, omba Mungu akujaze, omba Mungu akujaze. Rikarabazakayandarababo yentereboziandaraba yeketerererere rimaziandaraba shendererere remazikaribagandarababo shendererere. Roho wa Bwana vuvia kanisa, Roho wa Bwana vuvia kanisa, Roho wa Bwana vuvia kanisa kwa jina la Yesu. Vuvia kanisa, vuvia kanisa lako kwa jina la Yesu. Kila mwanaume mahali hapa, pokea Roho Mtakatifu. Kila mwanamke mahali hapa, pokea Roho Mtakatifu. Kila mwanaume na mwanamke, pokea Roho Mtakatifu. Watoto walio katika nyumba ya Mungu, pokea Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu akapokee Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu mahali hapa akapokee Roho Mtakatifu, akapokee Roho Mtakatifu, huyu ambaye ni msaidizi, huyu ambaye ni nguvu za Mungu, huyu ambaye ni muweza, ambaye anaweza mambo yote. Pokea, pokea kanisa, pokea, pokea kanisa, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Yandaramazakatarababo yenderererererere. Pokea, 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 pokea ndugu yangu, pokea, pokea, pokea ndugu yangu, pokea, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yendererererere. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,